Maandalizi umejiandaaje Idi Ulamaa katika fainali ya kombe hili la Mapinduzi? Simba Sports Club, Azam FC, fainali ya kihistoria, wote ni mabingwa wa Mapinduzi. Simba akichukua mara tatu, Azam akichukua mara tano.
Mimi nimejiandaa vizuri. Kwangu mimi naweza nikasema siku ilikuwa ngumu ni leo. Nusu fainali mbili afu back to back. Nyingine ikianza saa 10:15, nyingine saa 2:15, na zote tunasema ni za kibabe sana. Kwa hiyo fainali ambayo imebakia ni moja, Mungu akijali nafikiri tarehe 13 ndio tunahitimisha hapa katika uwanja wa Amani. Of course nitajiandaa vizuri, nondo kama kawaida zitakuwepo. Zile lugha zetu zile tamtamu zitakuwepo. Bila shaka wapenzi wa soka watafurahi katika mchezo wa fainali.
Lakini kitu ambacho kinawafurahisha watu wengi wana michezo nje ya visiwani Zanzibar ni uwepo wa Wazanzibari katika uwanja huu wa Amani. Watu wanajitokeza, watu wanaonekana wanapenda boli saa 4 usiku, lakini ni kama saa 1 usiku.
Unajua kuna utamaduni mmoja ambao Wazanzibari wanao. Kama mechi ya usiku watu wanaenda kuswali kwanza salati ya Isha, wakishamaliza wanakuja kiwanjani Amani, na isitoshe kuna vijana wao ambao wako wanachezea hizi timu ambazo zinatoka bara. Kwa hiyo unaona ile peke yake. Rejea katika mchezo wa KMKM na Yanga, Faisal Salum Abdallah alifunga bao la pili akaenda kulamba ardhi ya Amani kuonyesha kwamba mimi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo ile peke yake unaona upendo ulivyokuwa mkubwa kwa Wazanzibari, kwa vijana wao ambao wako bara. Yote tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa sababu vijana wao wako bara na wanafanya makubwa zaidi, wamerejea nyumbani katika michuano ya Mapinduzi. Of course unaona sasa wanajitokeza na kuweza kuwatazama vijana wao kile ambacho wamekileta hapa.
Bila shaka fainali itachezwa hapa na Azam TV wataonesha fainali hii live. Tuzungumze sasa tukimalizia hapa na watazamaji wa huko kwenye kideo waje kulipia mapema, kwa sababu sio fainali inafika watu wanaanza, oh bwana kizimbuzi kinafanyaje?
Ya, nafikiri ni kitu kizuri hicho. Hiyo ni message nzuri sana. Wapenda soka wote waanze kulipia mapema kwa sababu tarehe 13 sio mbali panapo uhai. Kwa hiyo ukilipia mapema unaondoa ule usumbufu ambao ikifika tarehe 13 unaweza kusema bwana kuna kitu fulani nimesahau, unarudi foleni imekuwa kubwa na vitu kama hivyo. Anza leo, lipia leo, panapo majaliwa kesho lipia, siku inayofuatia ambayo ni tarehe 12 basi wewe unatazama Mapinduzi, sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar ambazo zitafanyika hapa. Tarehe 13 unakuwa umerelax nyumbani, unashuhudia kwenye kideo bwana. Kwa nini uhangaike? Unalipia tu mapema, then unakaa unatazama soka.
Nikushukuru sana, penye uhai tukutane tarehe 13.
Tunasema biidhnillah inshallah.
Biidhnillah inshallah. Nimezungumza na Iddi Salum Kidedea, kama unavyomsikia amejiandaa vizuri, koo lake lipo tayari kuweza kukusimulia simulizi ya mchezo wa fainali Simba Sports Club akikaribishwa na Azam hapa hapa katika uwanja wa Amani. Naitwa Lwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Mpenja TV. Tunadhaminiwa na KFS Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji wazuri wa malori aina ya FAW na mitambo mepesi aina XMG. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, Vunja Bei, hawa ni wauzaji wazuri wa mavazi, nguo za kiume na za kike, za wakubwa na za watoto, watengenezaji rasmi wa jezi za Simba, Police Tanzania na Tanzania Prisons. Pia tunadhaminiwa na Merere Sports, wauzaji wazuri wa vifaa vyote vya michezo. Nenda mtaa Mafia Kariakoo, watakuhudumia vizuri. Mwenzangu ni Albert Mringo, mpaka wakati mwingine, kwa heri. Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.